Nipo na majani ya maparachichi hapa, kuna matunda ya maparachichi. Nadhani tunajifunza vitu kadha wa kadha kwamba tunavyopanda matunda kama haya yanatupa lishe pindi tunavyoyatumia, yanatupa hewa nzuri pia kwa uoto wao, na pia ni zao pia la biashara. Kwa hiyo wale ambao mtatazama video hizi mtambue pia umuhimu wa maparachichi, kuanzia mizizi ya maparachichi, majani ya maparachichi kama mnavyoona, matunda pia ya maparachichi. Tukianza na mizizi ya maparachichi, huwa ina uwezo au mzizi wa mmea wa parachichi ina uwezo wa kuzibua mirija ya uzazi upande wa kina mama. Majani ya mparachichi kama mnavyoyaona haya ni majani ambayo huwa yana uwezo wa kutibu maradhi ya kifua. Ni majani pia ambayo yana uwezo wa kutibu magonjwa ya asma. Ni majani pia ambayo yana uwezo wa kuongeza nguvu za kiume pia upande wa kina baba. Kwa nadhani wa kina baba hoye, nadhani hiyo mtaitikia. Na pia matunda haya ya maparachichi kama mnavyoyaona ni moja pia ya zao la kibiashara, lakini peke la parachichi, ukitoa hilo parachichi ni peke ambalo ukitumia kusaga na ukawa unatumia kujiwekea kwenye chai yako, basi ina balance mfumo mzima, inasafisha damu, inalinda mwili, inaongeza kinga za mwili. Kwa hiyo hata watu wenye shida ya maradhi au wenye shida ya upungufu wa kinga mwilini wakiwa wanatumia peke la parachichi kama mfumo wa dawa wa kujitumilia mara kwa mara, ina balance pia mfumo wa CD4 zake mwilini. Kwa hiyo tujifunze mmea wa parachichi kwa sababu moja ni zao la biashara, pia ni zao ambalo unaweza kutumia kujitibia maradhi kadha wa kadha. Nashukuruni sana kwa kunisikiliza. Naomba mshare video hizi, naomba msubscribe kama hujasubscribe na kubonyeza alama ka kengele hapo. Lengo muwe mnapata update hizi mara kwa mara.